Hana chumvi, hata ndoa anatafutiwa na wazazi. Mtu mwenye hana chumvi atasumbua watu katika area. Mtu mwenye unaweza kuwa huna chumvi hata kwa familia, na ndugu yako ni governor, lakini hawezi kupa kazi sababu ya chumvi. Si ati umerogwa na uchawi. Uchawi una affect sana watu wenye hawana chumvi. Unaweza ruka uchawi kwa boma na mwingine akija kuruka inamuaffect. Why? Hakuwa na chumvi. Ukiwa na chumvi, ukienda kwa interview unapita. Ukiwa na chumvi, maono yako yanakamilika. Ukiwa na chumvi, hauna shaka unaweza toka kwa nyumba usiku na ukaenda nje, ukaenda kwa jirani ukarudi. Bora una kitu ambacho kinakupeleka. Chumvi haitoangi mtu ovyo ovyo. Chumvi inasukumanga hata maadui wako mbali, ukapita mahali penye wako na unapita. Chumvi. Chumvi inakupa heshima ama hekima. Chumvi inakupa maarifa. Chumvi inakupa ufahamu. Unaweza tembea Kawangware ukiwa na chumvi, ya kwamba umeitwa mtu wenu ni mgonjwa na ni saa 7 usiku. Ukiwa na chumvi unatoka kwa imani, na chumvi inafunga macho ya watu wabaya wasikuone, kwa maana kuna jambo unaloliendea. Chumvi inaweza kufanya upite mahali penye watu wanasema huwezi pita. Ukishapita kuna watu wananyongwa nyuma, na unawaambia nimepita hapo tu saa hizi, si mbaya. We una chumvi, hawa hawana chumvi. Ukikosa kuwa na chumvi unaitwa mtu wa mikosi. Ukikosa kuwa na chumvi unaitwa uliyelaaniwa. Uchawi unachaguanga kwa familia mtu aliye asiye na chumvi. Ukikosa chumvi unakosa mpaka marafiki. Ukikosa chumvi unakuwa mtu wa kupayuka ovyo ovyo. Ukikosa chumvi watu wengi watakutenga sana. Hata watoto waliokuzaa mama, ukikosa chumvi watakugeuka. Ndipo Yesu akasema, kuweni na chumvi ndani mwenu, kuweni na chumvi ndani mwenu. Alijua maana yake. Kuna boma zimekosa chumvi kabisa. Kuna boma ambazo zimekosa chumvi, hazina chumvi. Na ndio ukiangalia boma lile mpaka unalia. Dakika chache zilizoisha umeona Nabii Asheri ametembelea boma moja kule Ukambani lenye halina chumvi. Ukikosa chumvi unaweza toka kwenu kwa boma uende ukodeshe kwa maduka yenye shopping center kwenu, na uone uko sawa kuliko kaa kwa boma lenu. Chumvi. Chumvi inaweza kufanya uchanganyikiwe. Chumvi itakufanya ufate wenye hawana chumvi. Rafiki wako ni watu hawana chumvi, maana yake hawana maendeleo. Kuanzia asubuhi mpaka jioni hakuna kitu ya maana wamekuambia, isipokuwa wamenena mengi yasiyo na maana, hayatakusaidia kwa sababu hawana chumvi ndani mwao. Mtu mwenye hana chumvi hatakuambia mambo mazuri. Mtu mwenye hana chumvi hatakuambia vile mtaendelea, hatakuambia vile mtafanya biashara, hatakuambia vile mtabarikiwa, maana hana chumvi ndani mwake. Fateni watu walio na chumvi. Fateni watu walio na chumvi. Nilikuwa naangalia habari kubwa nikapata Chumvi ni kama nyuki. Waswahili husema ukipata nyuki utala ama utalamba asali, na ukifuata inzi utaingia kwa choo. Zote karibu zinafanana, nyuki na inzi zinafanana, tofauti ni mahali zinakupeleka. Ukiwa unaishi duniani, tafuta watu kulingana mahali mioyo zao zinaelekea. Tafuta watu kulingana na mioyo zao mahali zinaenda. Kwanza uone mbele mahali zinaenda. Ningekwambia nyuki ina mishale mikali na ina sumu kali, lakini inatutengenezea asali. But inzi hata kuna kitu inatengeneza, lakini inaweza kupeleka kwa choo. Ukitembea na watu walio na mawazo mabaya, hautawahi pata faida, maana hao wenyewe hawana faida. Lakini ukitembea na watu wakali walio na maono, afadhali uvumilie kwa mchungaji anayekukemea, uvumilie kwa kanisa walilo na Roho Mtakatifu, ili upate kula asali, kuliko kwenda kwa kanisa lenye wanakupaka mafuta, mwisho wake ni kama kuingia choo. Lazima muwe kama nyuki, lazima muwe kama nyuki, mfuate nyuki, hata kama maneno ni makali, lakini vumilia. Lakini ujue Biblia inasema neno la Mungu ni kama upanga, unakata kuwili, unakata kulia, unakata kushoto. Na neno hili si kwa wanaoliamini. Neno hili upanga ni kwa walio wasioamini, lakini neno lililo ndani mwa upanga ni kwa waaminio. Number 1, upanga utawatetea, upanga utawalinda, upanga utawazingira, lakini upanga ni kwa adui wako. Maneno makali ni yanayochosha mtu moyo, lakini mwisho wake utakula asali. Maneno makali ni yanayoumiza mtu moyo. Nilikuwa kwa kanisa ambalo mchungaji alikuwa na shida zake tu, kanisa likawa na shida yake, lakini nilipoangalia niliona ndani mwa mchungaji kuna asali. Mtumishi wa Mungu aliua simba. Samsoni alipoua simba, wakati ulifika akitoka kwa ujomba akielekea nyumbani, akasema nataka kwenda kuona ile simba niliyoua, je, ilioza ama bado? Alipoenda alipata wacha kuoza, nyuki zimejenga ndani, ina asali. Kuna vitu unaweza pigana navyo katika anga, utakaporudi baadaye ukute yule mtu uliyesema umeroga, kumbe ndio gavana wa area ya kwenu. Mtoto mwenye uliharibu ukakuta kwamba ukisema hata waisoma, amesoma anasaidia community. Kuna kitu kizuri kitatokea ndani mwa mtu aliyedharauliwa. Kuna kitu kizuri kitatokea ndani mwa mtu aliyetegwa akiwa na chumvi. Afadhali urogwe ukiwa na chumvi ndani mwako. Afadhali usome ukiwa na chumvi. Afadhali ufanye biashara ukiwa na chumvi. Afadhali ufanye kazi ukiwa na chumvi. Wakati maadui wako watatoka Babiloni, wakikuja kutazama mahali ulipo, wakute si wewe tena. Biashara yako ilipanuka, ni kubwa ya ajabu, kwa sababu lazima wamekupa muda wa Mungu kubadilisha mambo yaliyo ndani mwako. Watakaporejea wasikute ni wewe. Nawe zingatia, linda chumvi iliyo ndani mwako usiku na mchana. Linda chumvi iliyo ndani mwako, linda chumvi, kwa maana unapolinda chumvi, chumvi itakuwa suluhisho la maisha yako. Mlisoma, Mungu amesema ndio. Ukisoma unaweza pita mtihani, lakini kama huna chumvi si rahisi ubarikiwe na kazi. Kuna sehemu ya duniani kusoma, ufurahishe walimu na upite na government, lakini Mungu naye anakujia sehemu ya chumvi. Mungu alininenea. Kuna watu wengi Kenya wamesoma, wako na degree, hawana chumvi. Na hawana chumvi, then hawana kazi. Kuna watu ambao hawakusoma na hawana barua, lakini kwa sababu ya chumvi, kuna mtu amewakalisha kwa kiti, wanakula mshahara ya mtu aliyesoma. Kwa sababu ya utetezi tu ni chumvi. Chumvi itakutetea, chumvi itatetea maisha yako. Mkiwa mnaishi wawili katika ndoa, mama ukiwa na chumvi, hakuna wakati mme wako atakuwa kinyume chako. Lakini wakati utapunguza chumvi, hii nyumba itawahi kalika. Sababu mwanaume duniani ananga nyumba, nyumba inakuwa ya mwanamke. Nawaambia for free, mwanaume duniani ananga nyumba, nyumba ni ya mwanamke. Yeah. Anayejua nyumba yote, kona yote, si baba ni mama. Baba anatoka, hata kuna wengine wanaishi peke yake usiku kwa nyumba, lakini mwanamke atakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, nyumba ni ya mwanamke. Lakini mwanamke utakapokosa chumvi, mwanaume atakapoingia akute ndani mwa nyumba hakuna chumvi, lazima hakutakalika. Kila mtu aliyetupa laana juu ya nyumba yako inakuja inapunguza chumvi ndani mwako. Laana inaweza anza leo, lakini itakuja na matokeo miaka miwili zikija. Mtu akikulani leo, utakuta baada ya miezi 5 ndio laana inaanza kufanya kazi. Maana lazima chumvi ishe polepole. Lazima upunguze chumvi polepole. Chumvi yako ikipunguka polepole, ujue unaangalia mateso. Wakati utaanza kuona huna amani kidogo tu, ujue umeanza karibisha mateso. Na ukitaka kulinda chumvi ndani mwako, jihadhari na watu walio kinyume chako. Kuna watu ambao wanaweza kuletea mambo yasiyo ya maana. Hawa watu wanapokuletea mambo yasiyo ya maana, wanajaribu kureduce chumvi ndani mwako irudi chini. Sungura alimwambia fisi, fisi, kwa sababu na tamaa, jioni ya leo nenda mkule mama yako, nami niende nikule mama yangu, tusiwe na wazazi tutaishi. Fisi akaenda akakula mama yake, na sungura akaenda akapiga nduru kwa niaba ya mama yake. Asubuhi ilipofika, fisi ameua mama, sungura amekuwa mjanja. Sungura akauliza fisi, ulimuua mama yako? Akasema hata namalizia mifupa. Sungura alicheka sana. Kuna mtu anaweza kuwa mahali anafanya mambo na wewe anakuja anaua kipawa chako. Wewe mjinga unaua kipawa na mikono yako. Kesho yake yeye anaendelea na mambo yake, wewe umepunguza chumvi ndani mwako, kipawa kimeenda. Ni nani atakusaidia? Endo mtukanane mama yako, mimi nitukanane wa kwangu. Kumbe yeye anapaka wako wake mafuta, wewe unatukanana wako. Neema inakatika kati yako na mzazi. Then neema ikikatika, chumvi imeisha. Sasa unakuwa ni kama ulikula mama yako ama baba yako. Ni nani atakusaidia kesho? Kwa maana already laana imeingia kwa sababu ya sungura mjanja. Usifate mambo ya mtu. Linda imani yako na madhabahu, na usikilize lile ulilosoma katika madhabahu likusaidie. Maana chumvi inapatikana kwa madhabahu peke yake. Sungura alikuwa na chumvi kuliko fisi.
Yeyote ambaye hana chumvi ndani mwake ana maisha ya kupeperushwa na upepo. Anafanya vitu visivyokuwa na faida kwake kwa sababu ya kukosa chumvi ndani mwake. Jihadhari nao watu ambao wanaweza maliza kipawa chako. Nataka kuzungumzia habari ya vipawa. Asheri, nilijaribu kulinda kipawa sana, lakini kujaribiwa nilijaribiwa. Kupita milima nilipita, mabonde niliteremshwa, kubebwa mpaka kwa mlima kama Yesu nilibebwa, kupelekwa juu ya kanisa nilipelekwa, lakini nategemea chumvi niliyokuwa nayo ilinisaidia. Kama singekuwa na chumvi ndani mwangu, singekuwa na ubiri leo. Ningeanza katika mwili, roho ningekuwa nimemaliza katika mwili. Ningekuwa sasa hivi natembea kwa barabara, nikihubiria watu kwa center, nikihubiria watu mahali, nikikosa mwelekeo. Kwa sababu kama wewe ni mhubiri, lazima uwe na mwelekeo. Ukiona umechanganyikiwa, mhubiri, ni kwa sababu kuna mahali ulipoteza ladha. Wakati chumvi ita reduce ndani mwako, Yesu anauliza itafanyiwa nini ndio irejee. Tuna wachungaji hata sasa wana regret, wanasema tungalijua, tungalijua, tulitegwa na tukapatikana. Chumvi iliharibika. Ikiwa una kipawa, kuna vitu vingi sana vina reduce chumvi ndani ya mtu. Then unaanza kuwa kama Biblia inasema mtu mtenda dhambi yeye hukimbia asipofukuzwa na mtu. Yeye hukimbia tu na hajafukuzwa na mtu. Nililinda imani, nikalinda chumvi ndani mwangu. Na siri ya kulinda chumvi ni hii: sikutaka kushughulika na mambo ya mtu. Ningeshughulika na mambo za watu, ningekuwa nimefuata inzi, ningekuwa nalilia kwa choo. Nilifuata nyuki, nikasema wacha nifuate nyuki, hata kama mambo ni mazito, hata kama mambo ni makali, hata kama yananikera, hata kama yanajaribu kunivunja moyo, sitawacha nyuki, lazima nila asali. Ukiwa na huduma, unafanya huduma yako, we unaona mbele, usiangalie hapa. Vya hapa vitaisha, lakini vya mbele vitakuwepo. Lazima upate washauri, lazima uchukuliwe na shetani, lazima shetani akutoe hata kwa katika utumishi wako na akupeleke kukutembeza. Na shetani lazima awe na mtu wa kuja kutembeza. Kuna mtu anadharau bwana wa mtu. Kuna mtu anaweza dharau bwana wa mtu. Kuna mtu anaweza dharau bwana wa mtu. Sijui kwa nini huyu dada aliyesoma kuoleka kwa mtu kama huyu. Ujue wanatafuta mbinu vile chumvi itafikia yule dada ipunguze yeye kitu ndani, Waachane na yule mwanaume. Laana iliyo ndani ya mtu inaanzianga mbali, inaanzia kwa marafiki. Unaweza kuwa na marafiki, lakini wale marafiki ndio wataharibu maono yako. Marafiki uliyechagua wanaweza kukuinua ama wanaweza kukuangusha. Marafiki uliochagua wanaweza kufanya ufirisike ama wanaweza kufanya utajirike. Inategemea ulifata nyuki ama ulifata inzi. Rafiki wako ni mainzi ama rafiki wako ni nyuki. Watu walio na marafiki ambao ni kama inzi hawananga maono, hawana ufunuo, hawana chochote. Lakini Yesu anatuambia ya kwamba tuerevuke, kwa maana watasababisha uishi kwa mikosi. Hakuna wakati inzi inafanya kazi. Inzi haifanyangi kazi. Hakuna wakati inzi itakuja mahali kuna manukato. Hakuna wakati. Ukiona nyuki kwa nyumba yako, nyumba yako ina neema. Nyuki haiendi kwa choo. Nyuki inaenda kwa maua. Huko ndiko kutapatikana. Kuanzia leo unalilia, angalia ndani mwa simu yako, wale watu ambao umeweka ndani mwa simu yako ni mainzi ama ni nyuki? Ndeni uniambie vile 2026 utakuwa mwaka wa baraka, na already watu uliowaandika ndani mwa simu yako ndio wale watu wako ndani ya moyo wako. Ni mainzi ama ni nyuki? Hawawezi kupa mawaidha mazuri, hawawezi kupa mawaidha. Hata ukiwa na shida bado hawatakusaidia. Chenye wanakusaidia nacho ni kukuambia vile utaishi, na wenyewe wanalemewa. Wanakuambia vile utaacha Mungu wako, wanakuambia vile ambavyo wanakuonyesha miliki zenye hazipo. Angalia ndani mwa simu yako, wale watu ulio save ndani mwa simu yako. Je, kunaye mtu msomi hata mmoja? Je, kuna engineer kwa ndani mwa simu yako? Lakini utapata walio ndani ni watu waliosema vitina kwa wengine, ni watu waliopiganisha wengine hata wakaua wengine. Ndio watu ambao unatembea nao, umewaweka ndani mwa simu yako. Huyu mtu hata ukimhubiria hawezi kupata, kwa maana yeye sehemu yake si ya madhabahu. Tunapata shida kuhubiria watu kwa sababu ya grupu ambazo ziko ndani mwako. Ukitaka kujua nabii anasema ukweli, angalia ndani mwa simu yako. Pigia watu wote simu, waulize kila mtu, nisaidie na 100, just 100. Nisaidie na 100, utasikia akisema ni kugumu. Wa pili nisaidie na 50, nitoe wapi? Watatu ni 20, wa nne hata 5 mpaka 6. Utakuta hakuna, wote ni watu wa kulia. Wote watu 20 uliowasevu ni wa kulia. Nakwambia ujue uko na watu hawatawahi kusaidia. Tafuta kwa mtu mmoja kama Daudi. Tafuta pila ambayo itakuja kusaidia. Wewe mwenyewe ndio umechagua watu. Ndio sababu unalia kama hao. Tukikwambia toka ndani mwao hutaki. Toka ndani mwao hutaki. Na unaishi nao, ndio ndugu zako, ndio rafiki zako, na unaishi ndani mwao. Mswahili akatuambia tembea na watu walioendelea utaendelea. Kula na watu wanaokula utakula. Kaa na watu wanaoomba utaomba. Kaa na manabii utakuwa nabii. Tazama mtu anaitwa Gehazi. Gehazi. Nitawapa maandiko, nitawafundisha kuanzia saa 11. Mtu anaitwa Gehazi na Elisha. Nikueleze walipita senta ngapi, tauni ngapi, Elisha akiwa anachanganyikiwa, Elisha anaambiwa samani, Elisha na Elijah wanaenda wanaambia Elisha, wachana na huyu mtu anakusumbua bure. Elisha anasema, ninaona vile mnaona ni mtu wa kusumbua, lakini mimi siangalii kusumbua, natafuta asali. Nyuki zina mishale, nyuki zinadunga, zinafanya mtu anavimba, lakini anatafuta asali. Wachungaji wanaweza kuwa na sifa mbaya ili isababishe ukufe moyo, lakini wewe angalia asali. Wachungaji wanaweza kuwa na sifa mbaya. Watu ambao wasio na chumvi wanaangalianga sifa mbaya kwa wachungaji, kwa maana hawana chumvi ndani mwao. Na Mungu aliwanyima chumvi ndio wasije wakaona mazuri ndani mwa asali, ndani mwa nyuki. Angalia muda wa neno nalokupa na kutengenezea asali, hata kama ni makali, ujue kwamba miezi 6 utavuna asali, lakini lazima uvumilie. Ukilinda nyuki vizuri, mnakaa na nyuki vizuri. Ukirusha mawe ndani ya mzinga wa nyuki, itakuvamia wewe mwenyewe na itavamia kila kitu katika familia, na utakuta kwamba hutawahi kula, na zinalamba asali zinaenda. Angalia watu unaotembea nao ni waombezi. Angalia mtu unayemwambia asubuhi Bwana asifiwe, unamwambianga Bwana asifiwe, ama unamwambia umeamkaje, ama unamwambia uko kukoaje? Matamshi yako kuanzia kuamka yatakuonyesha wewe ni mtu wa kuendelea ama akili yako ni ya kuanguka, kulingana kuamka. Na kama huna mtu ambaye umeambia praise God kuanzia asubuhi, enda kwa magoti, lilia Jehova, mwambie Mungu, saa hizi inaelekea saa 5, mwana wa Adamu, sina mtu nimesalimia. Baba, mimi niko aje? Wanaonisalimia ni watu wanaonisalimia kwa mzaha. Uliza Mungu, unaishi na watu wa aina gani? Unatembea na watu wa aina gani? Hawa watu walio kwa simu yako kuanzia asubuhi wamekusalimia praise God, umeamkaje? Uko salama? Leo tunapangaje? Hakuna mtu ambaye mmepanga, na mnapanga mazuri ama mabaya. Kuna mipango mara mbili katika maisha yako ya Ukristo. Ushaiokoa mtu mmoja akaokoka mpaka ukahakikisha amebatizwa katika maji, akaketi katika nyumba ya Bwana. Mimi Asheri nitakwambia wengi sana, hata siwezi hesabu, hata siwezi andika wakatoshea. Wengi sana, wengi zaidi, wenye nimetoa kwa ulevi, kwa mambo ya kidunia, wakapatizwa, wakafanyika, wakatumika. Wengine wanatumika, wakasimama kutumika, wakaanza kwenda njia zao, wakaona Nabii Asheri alitutoa mahali, wakaenda njia zao, wakaanza kwenda vibaya. Katika jina la Yesu walilaaniwa. Nataka kuambia Mungu, kama rafiki zako hawataki kuokoka walio ndani mwa simu yako, Mungu akuondolee. Hao ndio wamekuwa kikwazo, hawezi kufungua baraka mbele zako. Na msipofanya vile nabii anawaambia, ukiwa pale nyumbani utaishi tu nao. Hujui ya kwamba hata umeweka mtu kwa simu yako mwenye hataki kusikia unaendelea. Unaweza kuwa umeweka mpaka ibilisi anayechunguza maisha yako ndani mwa simu yako. Unaweza weka mpaka mtu ndani mwa moyo wako mwenye anakuteka nyara. Niliwaambia kuna mtu alikuja hapa na mtoto. Haleluya. Ambia mwenzako usilale, ulilala usiku tafadhali. Jehova atukuzwe. Nikamwambia huyu mama, Walikuja mama na baba na mtoto. Wanasema, pasta, huyu mtoto wa kwanza tulipozaa, baba watoto alikuwa anasafiri anaenda mbali na mbali. Tulipozaa huyu wa pili maisha ilikuwa magumu. Hatujui watu walitufanyia nini. Hapana. Kuna tu wakati ambapo neema ilipungua na chumvi ikakosa mkiwa na mimba ya huyu mtoto. Na wakati chumvi ilikosa ndio wakati ambapo sasa matokeo yameanza. Huyu mwingine mlizaa mkiwa na chumvi, lakini wakati chumvi ilipungua, hujui ya kwamba wakati ambapo unakuwa hujapata kazi huwa unaomba sana. Na wakati unaomba sana, ukipata kazi kama uko peke yako, unasimama na Mungu, unatoa fungu la 10, unatoa sadaka, una support kazi ya Bwana. Na wakati mnakuwa wawili watatu, mambo mengi yanaanza. Unapunguza kutoa kanisani, unapunguza fungu la 10 na chumvi inapungua. Wakati unapunguza, chumvi inapungua. Wakati unapungua mbele za Bwana, unapungua kwa kitu chote. Chumvi inakuwa inapungua. Utaanza kuwa na maisha si vile ulivyokuwa unatarajia. Sasa huyu mtoto alikuwa anaishi na pepo ndani mwake, lakini wazazi hawakujua. Na ni mtoto wa miezi 6, lakini ana ibilisi ndani mwake. So kila ambacho wanapanga kwa meza, wanapanga huyu mtoto akisikia, hilo pepo linatoka linaenda linafunga. Nikamwambia hapana, hakuna mtu amewaroga, lakini pepo liko ndani mwenu. Wakati Yesu alikuwa anakula kwa meza moja na mitume wake, Yesu akasema tunakula nanyi, lakini mmoja wenu anatusikiliza, anaenda kunisaliti. Mwenye alipungukiwa na chumvi ndiye alikuwa Yuda Iscariot, na akatoka akaenda kusaliti Yesu. Ukipungukiwa na chumvi, hata kama kuna mtu alikusaidia, unamwonanga kuwa takataka, kwa maana chumvi imepungua ndani mwako. Wakati chumvi ilipungua ndani mwa Yuda Iscariot, ndio wakati alienda kumsaliti. Chumvi ikifungua ndani mwako, hata unaonanga pasa kuwa unaweza hata ua. Watu wanauanga wachungaji kwa sababu yule aliyesimama naye chumvi imepungua. Na watu wakitaka kuwa wachungaji kanisani, wanatumianga watu ambao number 1 ako kinyume cha madhabahu. Na utajuaje mtu aliye kinyume cha madhabahu? Yeyote anenaye kinyume cha mchungaji ana uwezo wa kumuua. Sababu sisi tulitii manabii, tukatii wachungaji, hata hatukutaka kufikiria na kutamka lolote, hata kusikia. Sababu tulikuwa na chumvi yetu iko juu, tunalinda madhabahu, tunalinda mchungaji. Yeyote aongeaye kinyume juu ya pasta ana urahisi wa kumuua. Hilo ndio jambo ambalo nataka Wakristo wakae nalo. Kuna watu walio na chumvi wanasema, ai, kwa nini unafanya hivi? Yeye anasema iishe hivyo. Yaani maana chumvi hana. Na ukitaka kuanza kujua chumvi inapungua ndani mwako, unaanza kunena kisirisiri kisirisiri na kichini chini kwa pasa wako. Ujue chumvi inaisha. Ujue unaenda kuwa msaliti mbaya sana. Chumvi ikianza kupungua, utafanya nini ipate kuwa chumvi? Kanisani mchungaji, ukisikia mtu ameanza kukuongea, yeye ndiye atakuwa. Hatufanya aje, atakumaliza. Niliambia huyu baba na mama na mtoto, nikamwambia kinachowatesa ni huyu mwenye mmebeba. Ai? Wakaniuliza mtoto mdogo hivi? Nikamwambia ndio. Spirit huyu ni mkubwa. Miezi 6 kwa utoto, ndani ni mtu mkubwa wa ajabu. Ndani ni mtu mkubwa. Unaweza beba hata mtoto wa mwezi mmoja, mwende kwa basi na huyo mtoto asababishe gari ianguke na yeye apone. Lakini hamtaijua ni mtoto aliyesababisha. Chumvi ikipungua ndani mwa mtu, unaweza kuwa umezaa mtoto wa mashetani, Lakini hujaijua. Huyu mtoto anasababisha familia yenu mnaisha wote, lakini yako ndani. Mnaenda kwa waganga wanaweka mitishamba, kumbe wanamwekea tu ndani. Mnaenda kule, mnaenda kanisani, mnaomba kwa majirani, wachawi, wachawi, kumbe ako ndani. Mtoto mdogo anawaangamiza, anawasikia usiku, anasikia, maana lazima mkae naye mkikula, anawasikiliza chenye mnapanga, anajua. Hiyo spirit inatoka inaenda inapangua. Ndio naona mara nyingi mtoto akizaliwa anapelekwa kwa madhabahu kwenda kuombewa. Watu wengi wanafanya huduma lakini hawakuwekwa kwa madhabahu kuombewa kama Yesu aliombewa. Nataka ujihoji ndani mwako kile kinachosumbua chumvi yako inaisha. Labda hukuombewa ukiwa mtoto, labda hukuwekewa kwa madhabahu, hukuwekwa wakfu. La pili, hukubatizwa katika maji mengi. Unafanya huduma katika ngovi tu, maana hujakamilisha vifaa, hujakamilisha neema, hujakamilisha, naweza sema lessons, hujakamilisha kinachoweza sababisha ukue strong, chumvi ikae ndani mwako. Ni kama taa ya koroboi ilipata kutu ikatoboka mahali, ukiweka mafuta hata kama haiwaki mafuta inaisha ndani mwa taa, kwa sababu kuna tundu inayoangusha mafuta. Msipoziba zile mashimo ambazo zinaangusha mafuta kila wakati, hata kama utumiki, chumvi inaisha polepole. Yaani unasikia ni kama unachoka, unaboeka tu hata kama utumiki na hujatumika, lakini unachoka. Kwa nini unachoka? Kwa sababu una tundu mahali inayoangusha mafuta ndani mwako, inayomaliza mafuta ndani mwako. Kuna kitu kinachomaliza chumvi ndani mwako hata kama hutumiki. Nilitamani wakati mwingine nikaambia Mungu, nionyeshe marafiki wangu wanaweza kuwa wa aina gani nikiwa mwanarika na nikiwa mwombezi katika kanisa moja ambalo lilikuwa la kiroho. Nikasema Mungu nionyeshe ili niweze kuwa vile navyotaka kuwa, nifanye nini? Mungu akaniambia, number 1, lazima uwe na chumvi ndani mwako. Number 2, angalia watu unaotembea nao wanawaza aje, ya hauongea aje. Number 3, respect madhabahu na mchungaji wa madhabahu. Yote yamekamilika. Watu wakati hata wajali na wachungaji wanawakalisha mpaka meeting, hawajali. That's why chumvi, chumvi, chumvi. Tafuteni chumvi, watoto wa Mungu. Wachungaji wamechoka koo zao. Wachungaji wamekupa unabii unadhani ni uongo, lakini wewe ndio huna chumvi. Neno linalohubiriwa kila siku lazima lina ushuhuda. Chenye nawatafutia ndani mwa nyumba zenu kuanzia leo ni chumvi. Kama hujawahi ama ushawahi nena kinyume juu ya mchungaji yeyote yule, na unamjua na anakujua. Unajua kuna vile utanena kwa mchungaji asiyekujua. Huyo mchungaji lazima awe anakujua na lazima uwe unamjua na lazima uwe mlipigana vita. Please, tafuta dhabihu, enda kwa yule mchungaji, mwambie sorry pastor, niruhusu nataka kwenda kutumika. La sivyo, hey, utaitafutako. Hiyo ndio siri ya kurejesha utumishi ndani mwako. La sivyo utakuwa duniani kama mkebe yenye haina mafuta, ukigonga ni kelele. Nawaambia ukweli, usidharau chumvi na mafuta Yaliyokuondoa hapa kwa siku moja yakakuweka hapa. Hata kama yule mchungaji amegeuka akawa mtenda dhambi, wachana nayo, hayakuhusu. Angalia mahali ulitoka na ukafika. Watu wanaanguka vipawa kwa kukosa chumvi ndani mwao. Kanisa la Bwana linateseka kwa sababu watu walipoteza ladha. Tumesababisha wale ambao ninyi prayer warrior wanaosimama kwa altar, mmesababisha Gen Z wameacha neno, mtachapwa na Mungu. Gen Z hawatapigwa na Jehova. Ni hawa watu waliosimama kusema haleluya ndio wamegeuka, wanapiga kanisa mawe. Kama unapiga kanisa mawe, yule asiyeokoka atapiga nini? Niliangalia katika habari ya kiroho, wakati huu watu wasiokoka hawana shida na kanisa. Wale watu waliokoka na wakakosa chumvi ndio wana shida na kanisa. Watu hata hawana shida na kanisa. Mimi natembea kwa hii njia, nakutana na watu si memba wa Eden, nakutana na vijana wameshika bangi, wameshika sigara. Mwingine ananiambia pasa niombee, pasa ananiheshimu na si memba wangu. So tusidanganye, hao ndio wanapiga kanisa mawe. Watu ambao hawajaokoka hawapigi kanisa mawe. Waliookoka ndio wanapiga kanisa mawe, kwa sababu walionja kipawa kizuri cha Jehova, wakaanguka baadaye, wakawa kinyume, wakaanza kupigana na madhabahu ya El Shaddai. Kwa hivyo watakaolaaniwa na wanaopitia maisha magumu na mateso ni watu waliookoka. Maandiko yanasema, na waonya kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Anasema hivyo, then anatuambia vizuri ya kwamba nawaonya kila mtu atakayemtukana na Roho Mtakatifu hata waisamehewa. Lakini afadhali ukamtusi Yesu Kristo kuliko kumtusi Roho Mtakatifu, kwa maana unakuwa unamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili na kumfedhehi. Wewe ulionja kipawa cha mbinguni ukafanyika mtumishi wa Jehova, ukageuka upigane na yule Mungu uliyemjua. Maandiko yanasema haifai kufanyika upya, kwa maana wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili na kumfedhehi. Siku yenye utaheshimu wachungaji ndio siku ambayo chumvi itakuja juu, na ndio siku utakaofaulu. Siku yenye utaheshimu wachungaji ndio siku yenye kipawa chako kitaanza kukua njia. Lakini sasa hivi utaonyeshwa na watu wasio na vipawa, utaonyeshwa miliki za Kenya, utaonyeshwa miliki za ufalme. Kwa sababu ya kukosa chumvi unafuatana nao. Weka ndani mwa akili yako, watu walio ndani mwa simu yako ni watu wa maana ama si wa maana? Kama si wa maana mbele zako, delete wote, wafute wote, block namba zao. Omba Bwana, mwambie Mungu, kuanzia leo nipe watu ambao wanafikiria, wanyenyekevu. Nikiwafata nitakula asali, sio wenye ninafata ninakula mafi ya choo. Wakati hakuna mtu atakwambia mazuri, kila wakati atakwambianga mabaya. Kila wakati uishi umejikwaza, kila wakati uishi umesononeka, kila wakati uishi umevunjika moyo, kila wakati lazima kuanzia asubuhi mpaka jioni hawajawahi kupa amani. Nataka kuambia kwa jina la Yesu, wewe ndio ulichagua watu wabaya. Chagua watu wazuri ule mema. Chagua watu wazuri uishi vizuri. Jioni uende uishi ukae kule Karen, kana watu wanaokaa Karen. Kesho ingine ukae na watu wanakaa Runda. Kesho ingine ukae na watu wanakaa Lavington. Utakuta Mungu anakutoa kwa kiwango hiki Maana kupitia watu walioendelea utajuana na watu walioendelea na utakuwa mmoja wa watu walioendelea. Wataanza kukufundisha biashara, utaona umesonga hatua. Wapendwa, tuangalie watoto wa Mungu. Anza kutembea na watoto wa matajiri, nawe pia utajifundisha kuwa tajiri. Haleluya. Anza kutembea na watoto. Omba Mungu akupe mmoja anayeweza fanya njia ukapata watoto wa matajiri huko mbele. Utembee na watoto wa matajiri, utatoka katika shida ulizo nazo kama utaamua mwenyewe kumkimbilia Bwana na kuambia Bwana, nirejeshe chumvi ndani mwangu, kwa maana maisha yangu yanaenda mbio, siku zinaenda mbio, wakati unaisha, ili nikija mbele zako nije na ushuhuda. Ninasema kuanzia leo, tafuta chumvi ndani mwako. Chumvi ni ya maana. Toka ile level huko, toka ile level huko. Wacha kufikiria vitu vidogo, anza kufikiria vitu vikubwa. Enda kwa mtu aliye na biashara, kaa karibu naye, mwambie akufundishe vile anafanya biashara. Anza kuangalia mbele, tafakari, ongea na watu walio na maendeleo. Anza kufikiria biashara, anza kufikiria kuendelea. Wapendwa, chumvi zilipungua ndani mwa watu mpaka watu wanaona maisha haipo tena, na maisha bado yapo. Rejesheni chumvi ndani mwenu na mtaona utukufu wa Bwana ukiwa juu yenu. Oh, Yesu anisaidie. Unaona mimi sishughulikangi na watu sana. Nashughulika na watu wanaotamani kusonga. Natamani sana kushughulika na watu walio na maono tu peke yake. Unajua hata uwe mzuri aje na uwezi songa, ni kama mtoto aliye mlemavu ama mtu aliye mlemavu na anakaa pale tu. Anakaa tu pale. Please, tafakari ndani mwako. Anza kusema, Mungu, sitaki watu wasiofikiria. Nataka watu wanaofikiria. Anza kukaa na watu wanaofikiria. Jitenge na watu wasiofikiria, because hata watu ukiwaambia na hawajawahi change, chumvi haiko ndani mwao, hutawabadilisha. Wamesikia neno la Mungu, wamepokea neno la Mungu, hawajai badilika, hawatawahi badilika usipotoka ndani mwao. Wewe ndiye itakulazimu tu uachane nao na uanze kuchukua mwelekeo wako. Anza kuongea mambo machache kwao. Ongea tu mambo mawili. Praise God, amen. Unaendeleaje? Poa, imeisha. Nani unajua akiongeza itakuvunja moyo. Wewe mwenyewe ndio unatafutanga mambo ya kuvunja moyo. Nimekwambia fata nyuki ula asali. Fata inzi uingie kwa choo. Ndio mtu akwambie kitu chochote, iwe kwa mama yako, iwe kwa bibi yako, iwe kwa mke wako, iwe kwa nani, ukiwa na chumvi ndani mwako itakusaidia. Lakini kama huna chumvi, imepungua, itakuvunja moyo, itakusononesha, utaanza kuisha bure, utaanza kukosa appetite, utaanza kuendesha tu kwa sababu sasa huna amani. Na huyo mtu mwenye alikwambia, nataka uamini kuishi katika chumvi. Mtu mwenye hana chumvi ni rahisi kupokea mambo. Ni kama chuma yenye haijapakwa rangi. Ikilala nje usiku, asubuhi unapata imepigwa na kutu. Imepakwa rangi nyingine na sijui inatoka wapi. Hiyo kutu ujue ni tetanus. Number 1. Hiyo chuma ikikukata imekuletea tetanus. Lakini yenye iko na rangi juu, ikilala nje unapata iko na umande. Unapanguza na inarudi kuwa safi. Kuna watu walianza vita vya kuishi duniani lakini hawakuelewa vile wataishi. Wewe ni chuma iliyo na chumvi.
Ni chumvi isiyo na chumvi. Kwa hivyo kama huna chumvi ndani mwako na umeanza vita vya dunia, pokea kutu usiku na mchana, hautawahi kuwa na amani. Utakuwa unasuguliwa kila wakati. Ulishaiona Wakristo wakienda kutubu kila siku, lakini mtu mwenye alitubu na akawa na chumvi, hautatubu mara nyingi. Unatubu na dhambi hakuna umetenda. Hawezi tubu mara nyingi, kwa maana ulipakwa nini? Ulipakwa rangi juu yako. Hakuna vile ambavyo mambo yanaingia ndani mwako. Wakitupa yanakuja juu, ukipanguza inaisha, unarudi vile ulikuwa. Hivyo ndivyo na biashara yuko. Mimi hata useme mazito na makubwa hayawezi ingia, yanakuja juu na panguza, narudi kuwa na biashara. Group, angalia watu unaotembea nao walio ndani mwa simu yako. Nabii anakuambia ukweli, hao ndio wanarudisha maisha yako nyuma, hutawahi endelea. Na hao ndio watabeba jeneza wakikuzika. Alikuanga mzuri na wakusaidia. Hao ndio watasema marafiki watakuja mbio, watakuja mbio. Ushaiona watu matajiri wakibeba jeneza, wanaobeba ni wale marafiki wake. Walevi wake wako wapi? Wakuja wabebe jeneza. Marafiki wake, angalia wanaokuja kubeba jeneza na yule mwenye rafiki wao hata hawakutoa kuku kwa matanga. Lakini wale watu waliokuwa na maono hawabebangi jeneza. Waliokuwa na maono naye hawezi beba, wanalia, wamepoteza mtu wa maana. Lakini wengine marafiki wako hawajali na wewe. Watu wanaosumbua imani yako ni wewe mwenyewe unajiingiza. Wewe mwenyewe unajiingiza. Mtazamaji wangu, nakwambia usijitafutie maneno kwa hao watu wa dunia. Watakufanya utakosa chumvi ndani mwako na maisha yako itaharibika. Mtu asikwambie anajua mtu kuliko wewe mwenyewe kujua mtu. Tafuta kujua mtu mwenyewe, mtu asikutafutie kujua mtu. Tulikuwa plot moja, mama mmoja akakasirika, akapiga jirani na akaambia jirani, nataka uhama, hata sikutaki hapa, na mahali penye utakanyaga sitawahi kanyaga. Huu mlango nisikuone na wewe nisikuone. Kwa hivyo huyo mama akatengeneza kanjia kwa gate kakupenyea kando, kwa sababu huyo anapitia hapa. Lakini ujinga ni nini? Nilipoangalia jioni naona huyo anaenda choo, akitoka huyo anaingia. Tuna mambo mengine tunafanya kwa sababu hatuna chumvi. Tungalikuwa na chumvi, tungalijua pumzi yenye unapumua, mwingine anaenda kuichukua anapumua. Una breathe in, una breathe ya mtu mwenye adui wako. Uki breathe out, yule anachukua yako. Tunakosania nini ulimwenguni? Ati ni mbaya sana na pumzi tunashare, hewa tunashare. Ati huyo mtu ni mchawi, ni mganga, hewa tunashare. Mimi nikiwa Kawangware, ninashare na watu wa Kawangware hii hewa. Ninashare na watu wa Kawangware, tunapumua hewa moja na watu wa Kawangware. So nikifika Kawangware napumua hewa ya watu wa Kawangware. Siwezi sema watu wa Kawangware ni wabaya, kwa maana nikisema nitakuwa najisema, maana nitakuwa napumua hewa wanaopumua. Huyo mtu ni mjanja, huyo mtu ni mbaya, huyo mtu ni mwizi, huyo mtu ni kahaba, huyo mtu ni msherati. Wote tunapumua hewa moja. Nataka kuambia tunapumua hewa moja. Sisi ni watoto wa Baba Abrahamu. Sisi ni watoto wa Adamu. Sisi ni watoto wa baba mmoja. Nikiwa mbaya ujua hata wewe ni mbaya. Nikiwa mzuri ujua hata wewe ni mzuri. Maana sisi ni watoto wa Baba Abrahamu. Guka zetu wakiwa kina Adamu. Usichukie mwenzako. Usimtukanane mwenzako. Ukitukanana ndugu yako umejitukanana.
Ukitukanana baba yako, umetukanana baba wa mwingine. Kwa hivyo nataka kusema kile kinachosababisha tunakosa kujielewa ni kukosa chumvi ndani mwetu. Tungalikuwa na chumvi, tungalikuwa tunasaidiana. Watu wa kale walikuwa na chumvi, walikuwa wanasaidiana vizuri. Ukiwa mtoto, ukiwa kwa gari unasimama, mzee anakaa. Wakati hakuna msichana, mvulana, kijana anasimamia mtu mzee. Anamwambia kwa nini na nimelipa? Kwa sababu chumvi ilikosa. Na wenye walisababisha chumvi kupotea ni watu wanaitwa Wakristo. Hawakufundisha mazuri, wakaanza kupiga kanisa vita, neema ikawatoka na neema ikatoka mpaka kwa watoto wao. Kitambo watu wa kale walijua ya kwamba ukiona mama mzee ameingia kwa gari, simama akae. Lakini unakuta wasichana wa ndugu vijana wanakaa, wavulana wanakaa. Huyu mama ameumia miguu, huwezi muonea huruma. Kumbuka nao utakuwa mzee, nani atakusimamia? Tenda chenye utatenda, chenye utatendewa kesho. Kitakapokuumiza usisimame ukisema vijana wa siku hizi ni wabaya. Sema we ulianza msingi ndio ulianza vibaya. Hakuna mtu atasimamia hata watoto wako kwa kiti. Kuna mbinu nyingi. Ukisimamia mama, ujue umesimamia tumbo lako. Watoto wako watakuwa wanasimamiwa mpaka hata ofisini. Lakini ukifanyia huyu mzaa, ujue umefanyia tumbo lako, mpaka kizazi chako kitalia chote. Kila ambacho unatenda unajitendea kesho, unajitendea kwa kesho. Tuangalie kitabu hiki, kitabu cha Nehemia. Kama una mchungaji uliyekosea na hata kama hajui, tafuta dhabihu, enda uombe yule mchungaji msamaha. Mwambie mchungaji, hapana, nimekuja kusema nisamehe, nifungue kwa anga, chumvi yangu imeisha, na ikiendelea kuisha nitapigwa na ugonjwa mbaya. Naomba unisamehe, nifungue kwa anga. Mchungaji akusamehe, ufunguliwe kwa anga. Hii mambo ya kunena kwa mitume kisirisiri, unajiletea mambo ya kisiri yatakao kuhangaisha miaka mingi. Nataka kusoma maandiko. Nimpashie nini? Nimpashie nini? Nimpashie nini? Moyo wangu. Nimpashie nini? Nimpashie nini? Nimpashie nini? Moyo wangu. Watu wengi walinicheka, watu wengi walidharau neno lile nililowapa. Mimi namtegemea Yesu. Nimpashie, nimpashie nini? Nimpashie nini? Nimpashie nini? Moyo wangu. Nimpashie nini? Nimpashie nini? Nimpashie nini? Moyo wangu.
Watu wengi walinicheka, wakadhani nitaisha mimi. Namtegemea Yesu wangu, mimi nimpashie moyo, nimpashie, nimpashie nini? Oh, nimpashie nini? Nimpashie nini? Moyo wangu. Nehemia mlango wa 4.